Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanazau fatashfalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kisani kubwa mapenzi fadhila yote sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo kiongozi, ama yeye ndio rabbi wa umma huu. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye pia na yeye akamteua katika umma huu mjumbe wake, kwamba na yeye kisha mjumbe wake akamjalia mjumbe, akampa ujumbe ukaitwa kitabu, kisha akajalia kwamba sisi kibla chetu kwa kimoja, na akafanya kwamba huu ni umma mmoja. Umma huu katakokae katika kufata yale Allah subhanahu wa ta'ala alomteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ndio sababu ya sisi kushikamana na kitu kimoja. Leo wote hakuna Muislamu hata mmoja anayekataa kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki, japokuwa kumetokea mahitilafu kwamba watu wengine kuhusu vitabu vingine kwamba je, hichi kinafaa kufuatwa, wengine wakasema hivi vinafaa, sisi tutafuata hivi na vile, lakini kitabu hichi kimoja kimekuwa ndio kiunganishi cha madhehebu yote yaliyokuwepo katika umma huu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni jambo la hikma zaidi kwa sisi Waislamu, ikawa sisi tunaongelea mambo yetu tukabaki kwenye mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili maksudi ya umma ya kuwa kitu kimoja yakapatikana, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda umoja na kila mmoja anapenda umoja, na hata viongozi wa kiulimwengu popote wanapokuwepo, basi wao husisitiza, jamani, ili tufanikiwe, ili tuende mbele, basi lazima tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo bila kwa kitu kimoja, kama wenyewe Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Alkadhalika, hii ni kweli kwamba bila watu kwa kitu kimoja, basi yale makusudio yanashindwa kufikia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka sisi kuwa ni umma mmoja, tushikamane katika kalima moja, kalima la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea huko nyuma, nini sababu kuu ya hitilafu? Kwa nini kunakuja hitilafu, japokuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kitabu kihukumu watu, lakini Allah akaelezea baada ya watu kufahamu ukweli uliokuwa kwenye kitabu, kutokana na choo baina yao, basi watu wanakwenda kubadilisha, wakaleta hitilafu kwa makusudi, ili tu kwamba yeye yule anaonekana kwamba watu wanamfuata wanamsikiza kwamba hafai, kwamba yeye ndio wenye kufaa. Kutokana hivyo kwamba kunapatikana hitilafu, kunapatikana makundi katika umma. Kwa hiyo baada ya kupatikana umma mmoja uliosimama katika bendera moja la ilaha illallah, ndani ya bendera hiyo utakuta kuna makundi mbalimbali, na Allah tuhifadhi, imefika mbali kwa makundi haya mpaka inafika na mtu Muislamu hamsalimii Muislamu mwenzie eti kwa sababu yeye yule ni dhehebu fulani ama anafanya kitu fulani ambacho yeye anaona kiko kinyume kwa mujibu wake yeye na mwenendo huu wa dini yetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia tu sababu gani, lakini pia akatueleza nini athari ya sisi kuhitilafiana, nini athari ya hitilafu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Waislamu sisi tusichukulie kwa wepesi. Leo Waislamu katika kila jambo katika umma huu wa Kiislamu, wallahi thumma wallahi, hakuna hata siku moja Waislamu katika jambo linahusu maisha yao wenyewe wakawa kitu kimoja. Likitokea swala la Palestina nje, basi Waislamu kitu kimoja, watu washikamana. Swala la kuonea Waislamu katika nchi fulani, Waislamu kitu kimoja. Lakini mambo yanayohusu Waislamu wenyewe katika sehemu yao, hapa utakuta hata siku moja Waislamu wakiwa na kauli moja. Utasikia mashekhe wengine wanasimama kwamba hili linafaa, kwa wengine hili halifai. Inakuja masuala ya uchaguzi, kiongozi kuchaguliwa, basi utasikia mashekhe wamegawanyika.
Wengine huyu anatufaa, mwingine huyu hatufai, huyu anatufaa huyu. Yaani hakuna kauli ya umma wa Kiislamu, kauli hiyo imekosekana. Hii kauli haipo kabisa kabisa katika jambo lote, hata katika jambo hili sasa hivi ambayo linatajwa sana katika ulimwengu, basi pia utakuta pia nao mashekhe wamegawanyika kwamba wengine bwana inafaa kufanya, wengine nasema hata jambo hili halifai. Na kwa hiyo swala la msimamo mmoja katika umma ni jambo kama limekuwa tena haliwezekani katika umma wa Kiislamu. Ni jambo la kusikitisha. Wenzetu wanajitahidi, madhehebu mbalimbali wanajitahidi wao, inapokuja katika swala fulani ambalo linawahusu wananchi wao ama linahusu wale wafuasi wao, basi wao hutoa mwongozo wanaoona kwamba wao uko sahihi, kama wao wanatoa nyaraka mbalimbali kuwafahamisha wao nini msimamo wao. Lakini sisi Waislamu hatuna. Kila mmoja husimama kwa upande wake na kila mmoja huvuta kwa upande wake, ama huangalia kwa mujibu wa maslahi yake. Kwa hiyo ule makusudio yale kupatikana kitu ambao sauti moja ambazo zinaweza kasimama sauti ya Kiislamu kwamba hii ni Uislamu, kwamba Waislamu wana sauti hii juu ya hili, ili swala hakuna. Hii ndio tulipofika, kiasi cha kwamba katika kila jambo imekuwa leo wale ambao sisi tusiokuwa na elimu, ambao tulikuwa tunategemea sisi tusikize mashehe watuongoze katika njia ilikuwa sahihi, basi tumekuwa kwenye confusion. Yani madamu anakuwa anachanganyikiwa kwamba hajui sasa afate lipi, huyu anasema hili, huyu anasema lile. Kwa sababu nini? Ile kauli moja imekosekana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi itapatikana kauli moja? Anasema wa atiu Allaha wa rasulahu. Hakuna njia yote sisi Waislamu kubaki katika kauli moja. Kauli njia pekee kwanza ni taa isiwe ya yoyote. Kwanza taa iwe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mjumbe wake. Manake nini? Manake nini? Allah kwenye Qur'ani hajawahi mara nyingi karibia zote kwamba hatofautishi taa ya Allah na taa ya Rasuli. Anaposema atiu Allah na rasulahu, kwamba yeye na mjumbe wake, hivi vitu Allah kavifungamanisha kwamba vinakwenda pamoja, vinakwenda pamoja. Maana nini? Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mjumbe, kama kule nyuma tulivyoelezea kwamba yeye katumwa kubashiria, kutoa bishara njema na kutoa maonyo, lakini pamoja na wao wamepewa kitabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kaja kufikisha ujumbe wa Allah. Anachokifanya yeye hili ni mjumbe, kwamba yeye kazi yake ni kufikisha wahi, kwamba kuna ujumbe huu kapewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ujumbe huu ulipokamilika, ikawa sasa ule muda wake wa kuishi katika ulimwengu umekwisha. Maana yale makusudio yaliyoletwa kwamba yeye kishamaliza. Kwa kuwa yeye ni mjumbe, basi mjumbe ana haki ya kutiiwa, kwa sababu analosema si lake yeye, isipokuwa tu yeye ni ujumbe anaofikisha. Ndio maana wale wajumbe katika sura Yasin wanasema wama alaina illa albalaghul mubin, kwamba sisi hatuna wajibu wote, sisi hatuna sisi tunachokifanya ni kubainisha kile kilichokuwa wazi, kwamba sisi tulicholetewa ni kazi yetu kubainisha, kwamba mimi nimetumwa, sisi tumetumwa tukubainisha tu kwamba nawe sisi tumeambiwa bwana, 1 2 3, Allah analitaka hili. Kama vile baba akamtuma mwanawe akamwambia kakake jambo, kwa maana baba anasema hivi, mimi nimeagizwa nilete hili, kwa lile ninalosemwa si lake yeye, yeye kapewa maagizo. Japokuwa ule kaka anayemuona pale ni ndugu yake, anampa amri, lakini kiuhalisia si amri haitoki kwa ule, ile inatoka katika mdomo wake tu, kwamba kinywani mwake inatoka ile amri, lakini uhalisia wa ile amri haitoki kwa yule mwenye kinywa, inatoka kwa huyu, kwamba huyu baba ndo mwenye kusema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hawezi na thubutu kuongeza lake, kwa sababu yeye katumwa ni mjumbe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani wahufatanisha maisha taa ya Allah ikisha humweka mtume. Kwa nini? Kwa sababu yule anaonekana pale kusema si Allah, ule ujumbe anayefikisha pale ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba pale hawamuoni Allah, wanamuona mtume, lakini kile anachokisema mtume sio chake, imetoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha kwanza ni taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo lazima tufate yale ambayo kateremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Kwa hivi ndo Qur'ani inavyokwenda, kwamba Allah hakutenganisha baina ya vitu viwili. Maana huwezi kuseparate baina ya wahyi wa Mtume sallam na mtume mwenyewe, huwezi. Vitu hivi vinakwenda pamoja. Kwa hiyo kwanza, ili tuondoke katika itilafu, lazima tusimame katika vitu hivi. Bila hapo, ndugu zangu Waislamu, ndio hizi itilafu leo zimekuwa kubwa. Kwa inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu na tufahamishe na atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.